Inakuwaje my brother?
Kizazi sana.
Kwanza hongera sana bwana, na uhakika shemeji pia alikuwa miongoni mwa watu ambao wamehakikisha umependeza namna hii.
Vitu lazima vizingatiwe, itifaki lazima izingatiwe kama ambavyo waheshimiwa wanasema, lakini pia kitupe ndo mara nyingi anakuwa na design, muonekano na vitu kama hivi hapa vya kizazi, black na gold na crate fulani hivi kwa mbali kinazingatiwa.
Yeah. Nice.
You already know.
Nzuri sana. As in mtangazaji wa media, natamani kujua maoni yako juu ya muziki wa Zuchu tangu alipoanza, progress yake tangu kutambulishwa mpaka leo the first performance anaenda kuifanya.
Nadhani Zuchu ameweka rekodi yake yeye mwenyewe kwa mara ya kwanza. Mimi toka naifahamu industry ya muziki wa Bongo Flava ndo nimeona msanii wa kike amekuja kwenye game ndani ya wiki moja amefikisha subscribers 100,000 na kupata plaque ya YouTube. Ndani ya miezi mitatu amefanya event kubwa kama hii. Ndani ya muda mfupi ameweza kutoa EP ya ngoma 7. Ndani ya muda mfupi ameweza kupata plaque. Ndani ya muda mfupi ameweza kutajwa na One Africa Festival kama mmoja kati ya wasanii wa kuangalia kwa mwaka 2020, akiwekwa na wasanii kama kina Fireboy, kina Rema ambao tayari hao unaweza kusema ni kama walikuwa wameshatoka na wameshapiga hatua. Zuchu amewekwa pale na leo hii anakuja kufanya show kubwa hapa Mlimani City. Nadhani ni historia kubwa kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia kwake mwenyewe ni kama rekodi ambayo kaitengeneza. Mara nyingi tumeona wasanii wengi wakitambulishwa wakitoka, inawachukua muda mrefu, almost kama mwaka labda hivi ndio unaweza kuona vitu kama vya namna hii hapa, lakini Zuchu ameweza kufanya vitu ndani ya miezi mitatu na vitu vikubwa kwa ukubwa huu. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana na ameweka rekodi yake au historia yake yeye mwenyewe, na nadhani hii itabakia kuwa kumbukumbu kubwa sana kwenye muziki wake, kwa sababu kuweza kufanya kitu kama hiki ndani ya muda mfupi inaonyesha ile njaa ambayo ilikuwa kakaa bench, alikuwa kweli anasubiri time yake ifike na abutue.
Nice.
Zuchu ni msanii mchanga kama ninavyosema, na tumeona amefanya show yake ya kwanza, viingilio vimekuwa juu sana, matukio ambayo ni machache sana pengine kutokea kwenye industry. Hata wasanii ambao tunafahamu wanafanya vizuri toka muda mrefu hawawezi kuweka amount kama hii na watu wakaja na wakajaa na vitu vingine. Ukiwa kama mdau ambaye umekuwa kwenye industry kwa muda mrefu, unadhani hii inaongea nini?
Inachoongea ni kwamba amekuwa kwa haraka sana kuliko muda wake ambavyo labda watu ambao walikuwa wanategemea. It's like ni kama yani she has come and she has gone so quick. Ni kwa sababu ndani ya miezi mitatu ameweza kutoa EP, ndani ya miezi mitatu ameweza kupata plaque recognition ya YouTube, ndani ya miezi mitatu ameweza kutajwa na platforms kubwa mbalimbali, ameweza kuongoza kwenye views, kwenye downloads, kwenye streams na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo thamani ya kiingilio kinaendana na matokeo ya kazi alizozifanya, though haijalishi ni muda gani kafanya, lakini inajalisha ni amount au hatua alizozipiga kwenye muziki kwa muda mfupi zina thamani hiyo, zina ubora huo. Unlike wasanii wengine ambao wakitoka unaweza ukashangaa labda atatoa singles mbili, videos mbili, au sana ambavyo tumekuwa tukizoea mara nyingi kwenye game ni double release. Hivyo ndivyo ambavyo mara nyingi tumezoea, au mtu amefanya sana utasikia labda triple release. Hii imekuwa tofauti, imekuwa ni release ya EP ya ngoma 7 na videos na kuingia kwenye platform kubwa za muziki duniani. Kwa hiyo nadhani viingilio vimeendana na thamani ya alichokifanya kwa muda mfupi.
Okay. Zuchu ni msanii wa kike ambaye leo tunamzungumza hapa. Nataka uniambie ulichukuliaje siku ambapo Vanessa Mdee anatangaza kwamba like hataki tena kuendelea na muziki, kidogo anajipa anaondoka kabisa, unaelewa? Wewe kama mdau, nataka kufahamu mtazamo wako ni nini unaweza kuzungumza.
Mimi ni shabiki mkubwa wa V na nadhani yeye mwenyewe anajua. Na mimi na V tumekuwa kwenye industry kwa muda tukisapotiana in one way or another, na siku zote V anapokuwa na jambo lake lolote lile, mimi ni mtu ambaye nimekuwa nikilisupport with all my heart, unanipata? Na why? Ni kwa sababu kazi alizokuwa anazifanya Vanessa zilikuwa zinahitaji apate support ya hali ya juu, na sometimes huhitaji kupata kitu chochote kile in return, you just do it for the love, lakini pia you just do it for the culture, for the industry. Na V amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye industry, hata kama atakaa kimya, hata kama atakaa off, lakini alichokifanya huwezi kukifuta, unanipata? Ameweza kufungua milango mingi ya kimataifa, ngoma zake zimeenda kwenye zile NBA All Stars, ameweza kuingia kwenye chart za France. Mpaka sasa hivi mimi nadhani sijaona msanii wa kike ambaye kaingiza chart France, nadhani Germany pia some like that, ile ngoma yake ambayo amefanya mara ya mwisho. Lakini pia ni msanii ambaye amepiga collabos nyingi sana za kimataifa kwa muda mfupi, na pia ameweza kuwa na lebo. Kuwa na lebo kwa msanii wa kike Tanzania sio culture ambayo tulizoea kuiona before. Mara nyingi tulikuwa tunaona industry inakuwa dominated, inaendeshwa na wanaume, ndio utakuta wanaume wanakuwa na labels and stuff like that, lakini V amekuwa na lebo kama msanii wa kike, kumsaini mdogo wake Mimi Mars, Brian Simba na wengine kibao. Akaanzisha ile tour ya In Love and Money, akaja na album, akaja na EP. So amefanya vitu vingi sana ambavyo hata kama ataamua kukaa off huwezi kuvifuta hivyo vitu. So kwangu mimi nilichokichukulia ni kwamba nimeamua kuheshimu maamuzi yake, kwa sababu wakati anaanza mziki Labda tulimpokea vile ambavyo alivyokuja, na kama ameamua kutaka kustop kwenye muziki, hayo ni maamuzi yake, inabidi tuheshimu, lakini mchango wake utaendelea kukumbukwa siku zote, na mchango wake hauwezi kuja kufutika au kupotea hivi hivi. Amefanya vitu vingi sana, ameinspire wasichana wengi sana, ameenda sehemu ambazo hii Bongo Flava ilitakiwa iwe inawakilishwa katika maeneo makubwa, ameperform kwenye jukwaa kubwa la Essence Festival Marekani. That's not a joke. Amefanya vitu vingi nje ya nchi kupromote the Swahili culture and stuff like that. So shout out to V Money, the queen herself out there. Nadhani kuna vitu vingi ambavyo yeye mwenyewe ameviona, amepitia, na kama wadau, kama industry, sometimes it's wise, ni busara pia kusupport au kuheshimu maamuzi ya watu. Huenda labda anaweza ka heal sometimes na akaona kuna demand ya mashabiki na akaamua kuja kutupa na kitu kingine chochote kile. Hivi ni vitu ambavyo tunashaona watu wengi huwa wanatangaza kama wanataka kutake a break and stuff like that. You never know. Cha msingi tumuombee aweze kuwa poa, aweze kuwa fresh, aweze kuheal. Mchango wake bado unahitajika kwenye industry.
Okay. Pengine tumalizie. Wakati uko Times ulikuwa unafanya kazi na kila artist unayotaka na ngoma zozote unazicheza. Wasafi inatajwa kwamba wana utofauti na baadhi ya wasanii. Kuna any limitations unakutana nazo?
Sina limitation yoyote, haiko kwenye mkataba wangu kama nitatakiwa kushare. Hakuna kipengele ambacho kinasema sitakiwi kufanya kazi na msanii yoyote au kitu chochote kile, na ni vitu ambavyo tumeanza kuvikuta kwenye contract, yani vitu ambavyo viko kimkataba kabisa, sio vitu vya hype, sio vitu vya hisia. Kwa nadhani sometimes kunakuwa kuna maneno, kunakuwa kuna vitu ambavyo vinaendelea na inabidi viende hivyo hivyo, lakini kwangu mimi nadhani iko tofauti. Kama unasikiliza show ya The Switch, unaona kuna ngoma za wasanii wengi wanapata rotation, heavy rotation actually, wanapata nafasi ya kuchezwa, ya kuongelewa and stuff like that. So siwezi kuingilia lebo ya WCB, wao wana issues zipi, lakini mimi kama mtangazaji, mimi kama media personality ninatakiwa kupromote kila msanii, natakiwa kupromote kila kazi, na huo ndo wajibu wangu na sijafungwa.
Nice.
Yeah.
Tunashukuru sana kwa muda wako.
Kizazi sana. Appreciate that.